Halmashauri ya Manispaa Kinondoni ilifanikiwa kununua ekari 5 katika eneo lililokuwa mali ya kampuni ya shirika la Posta na Simu Tanzania. Maeneo mengine ya kununuliwa na taasisi ya Aga Khan na Law School. Katika eneo hilo, eneo la Posta, ukiangalia pale pembeni ya soko la simu 2000 kuna Law School. Afa kaendelea kusema Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ikagawa eneo la ekari 5 kwa matumizi ya stendi ya daladala, choo cha umma na soko la mazao na biashara ndogo ndogo mwaka 2013. Halmashauri ya Kinondoni ikafanya kosa kubwa sana la kugawa vizimba vya soko jipya la simu 2000 kwa madiwani ikiwemo mimi na watu wenye majina au nafasi kubwa serikalini. Anamaanisha kwamba yeye na wengine ambao walikuwa ni madiwani katika manispaa ya Kinondoni waligaiwa vizimba na yeye alipewa kizimba. Sasa akaendelea kusema jambo hili lilipelekea soko kudoda na kudorora, ikawa ni soko tupu kwa miaka miwili, kwa kuwa waliopewa vizimba sokoni sio wafanyabiashara. 2016 nilipokuwa mstahiki meya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, palikuwa na zoezi la kuondoa wamachinga barabarani na kuwapeleka maeneo rasmi. Jeshi la polisi na wagambo kwa agizo la mkuu wa mkoa wa Dizim na mkuu wa mkoa wa Kinondoni lilijaribu kuondoa machinga eneo la Ubungo Mataa mara kadhaa bila mafanikio. Walipigana mabomu, wakaharibu mali, wakafunguliwa kesi, lakini wamachinga Ubungo Mataa hawakuondoka barabarani. Tarehe 1 Mei 2016 nikiwa mstahiki meya halmashauri ya Kinondoni, nilifika eneo la Ubungo Mataa kama diwani wao na kama mstahiki meya bila polisi na wagambo. Nikaongea na wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wamachinga waliokuwa wanafanya biashara zao eneo la Ubungo Mataa, na kuwaomba niwapeleke eneo la simu 2000. Niliwaambia kwa kuwa madiwani na watu wengine walipewa vizimba sokoni na maeneo nje ya soko wameshindwa kufanya soko lichangamke, basi kila mfanyabiashara wa Ubungo aende aingie pale sokoni simu 2000, atakapochagua kukaa ndiyo pa kwake. Baada ya hotuba hiyo, nilienda kwa maandamano mimi na wafanyabiashara wa Ubungo Mataa, yani wa machinga, tukaingia sokoni simu 2000, kila mtu akakimbilia sehemu aliona inafaa. Watu waliopita jioni tarehe 1 hiyo ya Mei 2016 eneo la Ubungo Mataa walishangaa kuona eneo limebaki jeupe. Mfano, wafanyabiashara wote wamekubali kwenda soko la simu 2000. Novemba 2017, baada ya mgawanyo wa halmashauri ya Kinondoni na Ubungo, sisi wa halmashauri mpya ya Ubungo tuliwaomba wenzetu tuwache stendi ya mawasiliano na soko hilo la simu 2000. Kwa kuwa mali zingine zote tuligawana kwa share za asilimia 60 Kinondoni na asilimia 40 Ubungo. Wiki hii nimeshangazwa na uamuzi wa baraza la madiwani la Ubungo Julai 2024 kuamua kugawa bure eneo muhimu la kimkakati kwa mapato ya halmashauri na kutaka iwe karakana mabasi ya mwendokasi. Tena mabasi ya mwekezaji mpya aliyepewa tenda ya kuendesha mradi wa mabasi ya mwendokasi katika miundombinu ya serikali ya DART. Soko la simu 2000 linauawa na baraza la sasa la madiwani kwa kugawa bure na kupoteza mapato ya halmashauri, tena bila kuwashirikisha wafanyabiashara wadogo walioko sokoni. Wanavunja soko wakati huu kukiwa na miundombinu ya zaidi ya bilioni 1 ambayo iliboreshwa na iliboresha mazingira ya soko la simu 2000 kama ujenzi wa fensi, ujenzi wa mabanda ya soko, ujenzi wa choo sokoni, ujenzi wa vizimba, umeme na maji. Leo jasho la walipa kodi na ushuru natupwa bure bila sababu kwa roho wa fedha wa viongozi wachache wa wilaya ya Ubungo. Haya ni ambayo hapa ameandika, sijamaliza yote. Naona sasa hivi wameamua kufanya warm up, ni kama wanakimbia mdogo mdogo. Boniface akijaribu kuonyesha uwezo wake. Kwa wale ambao wamezaliwa au wanajua mziki wa mapanga miaka ya 2000 mpaka 2010, kuna mziki ambao ulikuwa unachezwa kama mapanga, nyimbo za kina Chege na wengine zilikuwa wana staili ambayo walikuwa wanajaribu kuruka hapa kina Boniface Jacob.
Kuna mtu mmoja namtafuta hapa kabla sijafanya mahojiano na Boniface Jacob, tuone kile ambacho yeye na wenzake wamepanga, lakini pia kutaka kufahamu Boni anasema nini. Okay, mtaa umeitika, watu wote wamepokea kile ambacho anakifanya Boniface, na sasa kila mmoja anaruka na kukimbia kama ambavyo anafanya Boniface Jacob. Wiki takriban kama mbili zilizopita hivi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wake Freeman Aikael Mbowe kilitoa taarifa juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea ya kupotea kwa watu nchini. Na wakati wanatoa ile taarifa kwenye mazungumzo, walisema miongoni mwa watu ambao wamewasaidia kupata taarifa ni Boniface Jacob. Ni watu ambao wamesaidia sana kupata taarifa. Kwa hiyo tunaendelea kupiga story na wadau wengine. Boss, mambo vipi?
Salama bwana.
Unajisikiaje leo kuwa na watu wengi hawa nyuma yenu wakiwa wanamsindikiza Boniface?
Hii ni kuonyesha kwamba ni taswira kwamba watu wana imani na sisi, lakini pia tuna deni kwao kutokana na haya ambayo waliotuonyesha katika siku ya leo.
Kuanzia haya maandamano yameanza, kuanzia yameunganika pale Lake Oil, wewe ni mtu ambaye nimekuona sana karibu na Boniface. Sababu ni mtu wa aina gani kwa Boniface? Ukaribu wako na Boniface?
Mimi ni mgombea mwenza, yeye anagombea mwenyekiti wa kanda, mimi ni makamu mwenyekiti wa kanda, nikiwa niko nimetia nia kugombea nafasi hiyo katika kanda ya Pwani.
Hivyo kwa hiyo kama itatokea mmeshinda, maana yake Boniface atakuwa kitu, atakuwa makamu.
Yeah. Naam, mtazamaji, kama unavyoona ni maandamano ya amani kabisa ambapo mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob anakwenda kurejesha fomu ya aliyochukua kwa ajili ya kugombea nafasi hii ya mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani. Naam, mtazamaji, kama unavyoona maandamano ni ya amani kabisa, watu ni wengi wamejitokeza kumuunga mkono ama kumsindikiza Boniface Jacob pale anaporejesha fomu yake makao makuu ya zamani ya Chadema mtaa wa Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Watu ni wengi kweli kweli, bendera kama unavyoona za Chadema, wafuasi mbalimbali wa kanda ya Pwani wamemuunga mkono, wamejitokeza kwa wingi kumunga mkono. Naona kuna baadhi ya wengine wanatoka Segerea, Ukonga, namuona pale Nancy Gisute pale. Huyu amekuwa diwani mstaafu wa kata ya Ukonga huyu. Mwanamama Nancy Gisute yuko mbele kabisa pale akiwa amevalia suruali nyeusi na miwani meusi pale na t-shirt nyeupe. Lakini pia namuona mwenyewe pale Jacob yuko pale kwa mbele kabisa akiwa na baadhi ya viongozi mbalimbali wa Chadema wastaafu wa makanda mbalimbali, lakini pia na maeneo mbalimbali. Naam, endelea kutazama maandamano haya ya amani. Lakini kingine ni kwamba jeshi la polisi lipo pamoja nasi hapa kwa maana kwamba amani na usalama vinakuwepo. Hii ni jambo jipya kidogo kwamba siku hizi jeshi la polisi limekuwa mstari wa mbele kujitokeza kwenye maandamano ya baadhi hata ya vyama vya upinzani. Mnavyoona polisi leo wapo wanatembea pamoja na waandamanaji, yani mambo ni amani kweli kweli. Mambo haya zamani hakuwepo, unajua zamani kuona maandamano yanafanyika hasa ya vyama vya upinzani, polisi walikuwa kinyume kabisa na maandamano ya aina hii. Tena wakati mwingine walikuwa wanatumia nguvu nyingi sana kuzuia, lakini sasa hivi demokrasia ipo, amani nchini ipo kwa kubwa zaidi. Polisi wanaungana na waandamanaji kama unavyoona wapo pale. Naam, tunatazama maandamano haya ya amani kabisa. Tuko mitaa ya Kinondoni. Hii ni Kinondoni studio hapa. Tunaelekea pale mtaa wa Ufipa sasa. Ni Kinondoni studio hii, tunaelekea mtaa wa Ufipa pale alipokuwa makao makuu ya Chadema zamani. Kuenda kurejesha fomu ambapo zoezi hili la kurudisha fomu litafanyika pale ambapo Boniface Jacob atarejesha fomu aliyochukua kwa ajili ya kugombea nafasi hii ya mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani. Naam, kama unavyomuona kwa mbali, namuona yuko pale Jacob akiwa na wafuasi wenzake wa Chadema. Lakini pia hatuko mbali na vimbwanga vingi, kama unavyoona pale kuna mng'oti ule wa Chadema. Ni burudani kwa kweli, ni burudani, ni kunogesha mambo, watu wasichoke sana na maandamano haya. Unaona kuna baadhi ya mambo kama vile burudani za aina yake. Mkongoti huu unatoa burudani yake kwa kucheza nini? Yes, watu wasichoke sana na kutembea kwa mguu kwa mbali mrefu. Lakini tunaona Watanzania kwa pembeni wanatazama kwa mshangao fulani, lakini pia kwa shauku kuona nini kinaendelea. Mambo haya unajua, sisi nchi yetu bwana si ya maandamano sana. Kwa hiyo jambo kama hili Watanzania wengi lazima kidogo wapate na hashi kidogo nini kitena kinaendelea, lakini ni amani kabisa. Kwa pembeni watu wanatazama, wanachungulia, wanashangaa, wanatazama nini tena hiki, lakini nyuso zina furaha sana. Nyuso zao zina furaha, wanashangaa, wanaona Chadema wanaandamana nini, wanajiuliza kuliko tena, lakini ni kwamba hii ni amani, ni kwamba tu mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob anarejesha fomu yake, pale mtaa wa Ufipa yalipokuwa makao makuu ya zamani ya Chadema. Naam. Mtazamaji, wanachama ni wengi kweli kweli wa Chadema, kama unavyoona ni mafuriko kweli kweli. Wanachama ni wengi sana ambao wamejitokeza kumsindikiza Boniface Jacob. Ni wengi kweli kweli, kama unavyojiona ni wengi kweli kweli. Kwa kweli umoja upo, wanao umoja upo. Tunakata kona, ni mitaa hii ya Kinondoni studio. Tunaelekea mtaa wa Manyanya, tutafute mtaa wa Ufipa kwa ajili ya kuhitimisha zoezi hili la baadaye Boniface atazungumza na wanahabari kuelezea mambo kadha wa kadha juu ya jambo hili kwa jumla, lakini kimsingi ni kwamba
Na mtazamaji, kama ambavyo ametoka kusema mwenzangu hapa Masalu kwamba ni maandamano ya amani kabisa. Jeshi la polisi kama ambavyo waweza kuona wanasindikiza na wako mbele kabisa, wako nyuma kuhakikisha kwamba
nilikuwa nasema jambo hili kidogo ni nadra sana kutokea. Zamani ukiona polisi wako kwenye maandamano hasa vyama vya pinzani ilikuwa jambo gumu kutokea, lakini sasa hivi kuanzia miaka hivi karibuni hasa ya vyama vya pinzani, pengine labda una kusema juu ya hili bwana Gilbert.
unajua katika miaka mitatu nyuma kidogo ilikuwa ni changamoto ya siasa kama ambavyo, lakini katika miaka hii ya ambavyo kwa kiasi kikubwa maridhiano zile fuara zinafanya kazi vizuri na mtu anakwenda wa chama, polisi nao wanatoa ulinzi kwanza kuhakikisha kwamba kwanza ulinzi unakuwepo kama ilivyo kazi yao kwamba wanalinda mali na raia, ndio bwana.
Kuna maridhiano yale. Kwa hiyo 4R inafanya kazi, wanaungana, wanakuwa sehemu ya maandamano, amani na kuwepo.
Kwa hiyo na ukitizama tangu tumeanza mpaka hapa tunakaribia kufika makao makuu ya Chadema zamani, polisi wamefanya kazi yao vizuri sana. Wanahakikisha kwamba wanaongoza magari, lakini pia wanaongoza na watu, lakini pia isitokee mtu akadhurika akaibiwa mali yake kwenye, kwa sababu kunapokuwa na umati mkubwa kama huu basi kunakuwa na vitu vingi sana.
Kilichonishtua ni kwamba Gilbert, ni kwamba kanda ya Pwani Chadema ina watu wengi sana kama unavyojionea, wana nafasi wa Chadema ni wengi sana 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 sana. Sasa sijajua wengine hali ikoje.
Mimi nimezungumza na baadhi ya wanachama katika kanda ya Pwani iliwahi kuongozwa na Fredrick Sumaye,
Yeah. Sumaye ndio waziri mkuu mstaafu. Ndio.
waziri mkuu wa zamani ambaye alitoka CCM akaenda Chadema na akatoka Chadema akarudi CCM.
Sasa akarudia Chadema. CCM.
Sasa tangu Sumaye ametoka pale, manake Hawakuchagua mwenyekiti kwa maelezo niliopewa kwamba ilikuwa chini ya makamu mwenyekiti.
Okay. Mwenyekiti.
Sasa wanachama wanasema kwamba kwa sasa hivi kupata mwenyekiti rasmi ambaye amekaa kwenye kiti chake, wana imani kubwa kwamba mambo yataenda.
Lakini Gilbert, Boniface amewahi kuwa meya wa manispaa ya Ubungo.
Ni kweli.
Unadhani rekodi hii labda imembeba, pengine labda imembeba kuona mvuto huu?
Unajua mwanasiasa yoyote ukifanya kazi vizuri watu wanaona, lakini mwanasiasa yoyote ni kwa namna gani unajipambanua kwa watu, si ndio?
Ndio.
Namna gani pia unakuwa karibu na vyombo vya habari pia, si ndio?
Ndio.
Ukifanya mambo hayo katika siasa kivyovyote vile watu wanaanza kujenga imani na wewe. Ukichapa kazi vizuri, unakuwa connected vyema na watu, unaangalia tuwe tu wa kweli kwamba kwenye dunia ya leo mwanasiasa bila media ni ngumu kidogo kutoka. Hata ufanye kazi kiasi gani lazima uambie watu kwamba ninafanya hiki.
Kabisa. Tunaelekea mtaa wa Ufipa sasa Gilbert, tunaelekea mtaa wa Ufipa.
Naam.
Pale ambapo zamani kama kuu ya Chadema kwa ajili ya zoezi hili kufanyika. Pengine labda unakwambia Watanzania wataja nini pengine kwa huko? Pengine tunaona kama hali itakuwaje?
Sasa hilo ni of course niseme niwe tu wazi, ni Watanzania wakereketwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si ndio?
Chadema ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndio jukumu lao kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi bora, kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi bora, kwa sababu kuchagua kiongozi bora maana yake kwanza atakipigania chama, lakini pili atakuwa anasukuma sasa maendeleo, kwa kuzingatia kwamba huyu ni anatoka Chadema, sofa ni chama rafiki na CCM ama chama pinzani na CCM.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo unapopata kiongozi strong, huyu anasaidia kusukuma hata mambo mengine ya maendeleo kwa serikalini, kauli yake inakuwa na nguvu kwa sababu ni kiongozi wa chama, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ukiona watu wengi wametokeza hivi, manake wanaonyesha imani yao kwa Bwana Jacob maarufu kama Boniai. Kwa hiyo sisi ni kama wanahabari nadhani ni muhimu tukae tusubiri sasa. Je, hawa wafuasi waliopo hapa kwenye uchaguzi watashiriki kikamilifu?
Watashiriki kinagaubaga ni jambo moja, lakini kushiriki jingine.
Kwa sababu kuwa na imani na mtu ni jambo moja, lakini kupiga kura pia nako ni jambo jingine. Kwa hiyo sasa wafuasi wa Chadema ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao wao wanadhani kwamba wanaweza wakawasaidia. Kuna baadhi ya kanda ambazo tayari wameshafanya chaguzi. Kwa mfano Iringa, Mbeya kule walimchagua Nyasa kule, ametoka Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, alikuwa anachuana kwa karibu sana na Peter Msigwa.
Ile ndio kanda Nyasa kule. Mchungaji Peter Msigwa yule.
Sasa Peter Msigwa baada ya nadhani kukosa ile nafasi ama la, au mipango yake mingine binafsi ambayo anaijua yeye
Wanadai hivyo kwamba alikuwa na uchu wa madaraka. Hayo kwa mujibu wa madai ya wanachama wenzao wa Chadema kule.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwenye siasa wengi wanasema kwamba bwana, wanasiasa ni watu ambao wanafanya maamuzi kuendana na upepo, si unanielewa eh?
Ndio. Yaani mazingira husika fulani hivi yanakulazimisha kufanya maamuzi mengine.
Kwa hiyo kwenye ile kanda habari ya mwenyekiti na safu ya uongozi wa kanda tushafunga mahesabu.
Ndio.
Sasa tuko hii kanda ya Pwani ambapo ni miongoni mwa kanda muhimu sana, sio tu kwa Chadema lakini kwa vyama vingine.
Ya Pwani ndio.
Ukiweza kuwini Dar es Salaam, maana yake umewini na maeneo mengine kwa kiasi fulani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sasa moja kati ya kanda ambazo mimi naamini ni ngumu kuongoza
Kuna jambo nimelinotice Gilbert, naona Watanzania wengi wanajitokeza sana kwa barabarani, kama vile wanashangaa. Jambo hili ni tafasiri vipi?
kunapokuwa na
Pengine kwamba hatujazoea maandamano haya sisi hapa nchini ama
kwanza ufahamu jambo moja, hapa tulipo ni kama mita 50 kufika ofisi za Chadema zilipo, na kwanza watu wengi walikuwa wanasubiria maandamano hapa.
ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Kwa
Lakini tatu, kunapokuwa na umati wa watu wengi namna hii, lazima watu wajitokeze kuangalia kulikoni, kuna kitu gani hapo.
Lakini pia si pia nchi yetu hii sio tamaduni huu pia wa maandamano ya mara kwa mara sana.
Kwa
Kwa hiyo sio yani sio kama yani sio nani tena sisi kuandamana wa Tanzania. Si jambo la kila mara sana. Kwa ni
watu wanaandamana panapokuwa na sababu.
ni kweli ndio maana hii ni amani ambayo
Kama hivi sasa hivi mtu anarejesha fomu, tazama nyuso za wanachadema zina furaha kweli kweli.
ndio.
Inaonekana wazi kwamba wanafurahia.
Tazamaji, tumeshafika tayari.
Sasa tumefika hapa Naam.
Tupo hapa mtaa wa Ufipa. Kwenye yalipokuwa zamani makao makuu ya Chadema, lakini pia zipo ofisi pia ndogo za Chadema hizi, ili zoezi hili likamilike kwa maana ya kurejesha fomu kwa Boniface Jacob huyu.
Sasa bwana, hapa burudani mbalimbali zinatolewa.
Ya, ni kweli.
Pamoja na yote, twende tunasi tukashuhudie mambo haya. Mtazamaji, hapa ni makao makuu ya chama cha, ni makao makuu ya zamani, sababu Chadema sasa hivi wana ofisi yao mpya. Hapa ni makao makuu ya zamani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Sasa hii mwanangu ile hii.
Huyo unayemuona hapo bonge bonge huyo mwenye madevu ndo Boniface mwenyewe. Wanake tuweze kumtofautisha na wenzake. Boniface mwenyewe mvaa magwanda hayo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Bwana,
Ndiye ambaye anagombea nafasi ya uwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani, mtazamaji. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaripoti matukio yote haya yanavyoendelea, na hapa ni utaratibu tu wa kuhakikisha kwamba Boni anarudisha fomu hiyo.
naam, ni
Tuko hapa
zoezi linaendelea. Naona tayari watu wamesha wako hapa na ni kwamba muda sio mrefu sana Boniface ataingia ofisini kwa ajili ya kurejesha fomu hiyo ambayo sasa imemleta hapa.
na Boniface Jacob tayari amesimama hapo.
Ndio.
Labda watazamaji wanaweza wakashindwa kumtofautisha.
Ndio.
Ndugu yangu kameramani, nionyeshe Boniface watu wapate kumuona.
Yeah, Boniface aonekane.
Najua hapa watu ni wengi kweli kweli, lakini jitahidi.
Kazi nzito, yes. Boniface aonekane. Naam,
Yes sir, yes sir, yes sir.
yes, huyu hapo, yes, huyu hapo.
Huyo naam,
Ameonekana Boniface Jacob tayari akijiandaa kuingia ofisini kwa ajili ya kutimiza jambo limleta hapo
ndio
Makamanda
ofisini.
arejesha fomu,
Yeah, ndio.
peoples!
ameshachukua fomu na anarejesha fomu.
Tusikie na kinaendelea utaratibu ofisini.
Peoples!
Utaratibu wao.
Sawa,
Sasa naomba vigoma na matarumbeta mtulie kidogo. Naomba matarumbeta na vigoma mtulie kidogo kwa ajili ya kusindikiza kishindo cha kanda ya Pwani. Hapa tumefika makao makuu ambako ndiko tulikuwa tunaelekea tukiongozwa na mgombea wetu wa kanda ya Pwani nafasi ya wenyekiti Mheshimiwa Boniface Jacob aka Big Boniai. Na ukisoma ujumbe wetu tunasema tunarejea kwa kishindo. Tukisema kanda ya Pwani tunasema tunarejea kwa kishindo, sawa sawa. Kanda ya Pwani. Sijasikia, umati huu ni mkubwa sana na tumesimamisha Dar es Salaam. Tumeandamana kwa mvua na jua kuonyesha tunairejesha kanda yetu kwa kishindo. Tunataka tuwafute mafisadi wa CCM katika jiji la Dar es Salaam. Kanda ya Pwani! Kanda ya Pwani na Boniface Jacob! Kanda ya Pwani na Boni Yai! Sasa makamanda, hapa tumefika makao makuu ya chama, lakini kwa sasa tunasema ni makao makuu A, lakini tuna makao makuu mapya mazuri kabisa kule Mikocheni. Sasa tunataka tupate utaratibu. Mgombea wetu anarudisha fomu, ataikabidhi, na baada ya hapo atakuwa na neno la shukrani, lakini pia na ujumbe kwa ajili ya nyinyi wote mliomsindikiza. Hapa mpo wapiga kura, mpo wanachama na wapenzi wa Chadema na mabadiliko ambao mnataka kuirejesha kanda yetu ya Pwani kama ilivyokuwa zamani. Kweli si kweli? Na mwaka huu tumesema polisi watuachie CCM. Wasipotuachia polisi tutawaomba sisi wenyewe. Sawa sawa. Na tumesema iwe mvua au liwe jua, lazima tuwafute katika siasa za Dar es Salaam, si ndio? Na atakayeongoza mapambano hayo si mwingine ni Boniface Jacob. Sasa tumpe nafasi ili aweze kuzungumza, na ninaomba ile gari nyingine ya PA iweze kusogea.
Hapa sasa.
Tunaomba ile gari nyingine ya PA iweze kusogea, tutumie PA kubwa.
Mike mpelekee, Mike mpelekee. Eti Mike pale.
Makamanda peoples, no head. Sasa tunaomba taratibu zifuatazo zizingatiwe.
bado amesema bado.
Waheshimiwa viongozi na wanachama wote mliomsindikiza Mheshimiwa Boniface Jacob, tumeshafika makao makuu ya ofisi za kanda ya Pwani.
Kwa hiyo tunawaomba utulivu. Tutakuwa na matukio kama ifuatavyo. Tukio la kwanza, tutapokelewa na mwenyeji wetu Mheshimiwa Katibu wa Kanda ya Pwani, Mheshimiwa Jerry Kelenge atatupokea. Akija tupokea, atapokea fomu hapa. Kwa sababu ya watu walivyo wengi, amekubali kwamba atapokea hapa nje ili kupata na picha na matukio mengine. Baada ya hapo taratibu zingine za fomu zitamalizikia kule ndani, lakini baada ya kupokea fomu, Mheshimiwa Katibu wa Kanda atakuwa na neno la kupokea fomu, alafu baada ya hapo Mheshimiwa Boniface Jacob akishakabidhi fomu atakuwa na hotuba fupi kwa ajili yenu. Kwa hiyo kuanzia sasa naomba tutulie kidogo, sipige mziki, tumkaribishe mwenyeji wetu Mheshimiwa Katibu wa Kanda aje atupokee.
Bado kidogo akimaliza nafikiri baada ya ratibu zangu. Baada rafiki yake kabidhi
Asanteni sana. Hiyo ndio ratiba itakayofuata baada ya kumaliza kuzungumza. Kwa hiyo tukae kimya, tupige mziki na nini, tumalize zoezi lililotuleta.
kikoni au takiwa.
Asanteni sana.
Haya, mtazamaji, ni katika ofisi za zamani za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Tunaomba tupige makofi mengi sana wakati katibu wetu wa kanda anakuja kupokea fomu ya mgombea wetu.
Taratibu hapa ni kwamba fomu
Akina mama sijasikia vigelegele.
inarejeshwa hapa na
Naam. Sasa mgombea wetu anakwenda kuiwasilisha fomu yake.
tupate kushuhudia tukio hili ambalo ni la kurejesha fomu.
Wakati anakwenda na katibu wetu wa kanda amekwisha kujipanga pale. Naomba tumsindikize kwa makofi mengi, nderemo, vifijo na mbinja nyingi sana. Fomu inatolewa kwenye bahasha sasa, anakabidhiwa
Makamanda, tusogee kidogo, waandishi, tusogee nyuma kidogo, tusogee nyuma kidogo.
mgombea wetu wa nafasi ya mwenyekiti Mheshimiwa Boniface Jacob, ambaye sasa anaichukua hiyo fomu
Tupeane nafasi wewe.
Bora nasema sio mwandishi tena.
anakwenda kuiwasilisha
Sasa hii nini?
katika ofisi zetu za kanda ya Pwani yalikokuwa makao makuu yetu ya zamani ya chama. Tunaomba gari ya PI nyingine kama iko karibu iweze kufika ili tuweze kuchukua.
Ipo nyuma huku, rudisheni watu nyuma hapo. Ili mpeane nafasi.
Kinachoendelea sasa ni logistics ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba fomu inakabidhiwa ikiwa iko sawa kabisa. Hiki waheshimiwa wananchi wa Kinondoni, makamanda wa Chadema na wapenzi wote wa demokrasia nchini Tanzania, tukio la leo ni tukio la historia. Tunaanzisha kanda mpya ya Pwani, tunaweka mstari mpya mwekundu, tunakwenda kufanya kazi ya kukifuta Chama cha Mapinduzi katika siasa za Dar es Salaam. Na hii ni message kwa CCM. Wenzetu tunajua bila mbeleko huwa watoboi, kweli si kweli? Mwaka huu ni mwaka wetu wa kukata mbeleko, si ndio? Sisi tumesema hivi, wakiiba tunamalizana nao kabla hawajahitimisha wizi wao, si ndio? Mwizi ni mwizi tu, mwizi wa kura na kibaka wote wanafanana, si ndio? Kwa hiyo ni halali yetu kumalizana na wezi wa kura, si ndio? Na nataka niwaambie ni thawabu kwa Mungu kumwadhibu mtu anayeiba kura, na tutafanya hivyo bila tashwishi. Asante sana, karibu.
Asante sana Captain Advocate Manyama. Sasa tuna wagombea wawili hapa. Naomba tuanze na anayegombea nafasi ya chini kidogo. Tuko pia na Sheikh Kadogo. Sheikh Kadogo anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti na yeye. Mheshimiwa Sheikh Kadogo, karibu pale mbele ya katibu wa kanda ukabidhi fomu yako.
Naam, kinachoendelea ni kukabidhia huyu anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti kanda ya Pwani, anakabidhi fomu ili tusubiri kabla ya kukabidhi fomu kwa mgombea mwenyewe Bwana Boniface Jacob.
Asante sana.
Naona tayari anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti amekabidhi fomu hiyo. Tusubiri Sasa ni mgombea nafasi ya mwenyekiti, naye pia aweze kukabidhi fomu kama ilivyofanya Bwana Kadogo ambaye ni mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani Chadema. Na hivyo ni kwamba hapa ni nipo zipo ofisi za kanda ya Chadema, mimi kanda ya Pwani Chadema. Kwa hivyo na zamani ndio kama kuu ya Chadema hapa mtaa wa Fipa. Naam. Tunaona nini kinaendelea huko, lakini nadhani ni zoezi la
Peoples!
Ni masuala ya logistics tu
ya ndio.
No
yanaendelea, kwa hivyo tuwasikilize.
no fear. Chadema, Chadema, wela wela.
Naam. Mtazama Bwana Boniface Jacob ni kama anajiamini sana kupitiliza.
Asante sana. Sasa ni zamu ya mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani, Mheshimiwa Boniface Jacob atakwenda kurudisha fomu yake.
Ni kama amebeba mambo mengi sana moyoni.
Tunasubiri kidogo, taratibu za fomu iliyotangulia zikamilike, lakini tunasema asanteni kwa kuja.
Kuna maneno ameyazungumza huyu bwana Advocate alitoka kuzungumza masuala ya kuwa tayari kufuta kabisa siasa za CCM Dar es Salaam.
Pwani imeitika, au sio? Pwani tumerejea kwa kishindo, au sio? Imeisha hiyo, si ndio?
Nadhani hili ni kawaida kwa maana ya vyama, hamna chama ambacho kiko tayari kuona kama kinaonekana wanyonge kidogo.
Imeenda hiyo, si ndio? Pwani kivyetu vyetu, si ndio?
Unajua siasa hizi za Tanzania wakati mwingine kila mmoja anavutia kwa upande wake. Kwa hiyo
Tunaomba hiyo PA kubwa isogee kidogo, kwa sababu tutaitumia kwenye kutoa hotuba hapa ya mgombea.
mtazamaji, tunachosubiria hapa ni masuala ya logistics.
Hotuba fupi, kama ipo karibu, tunaomba isogee.
Tayari amepita mgombea wa kwanza humo ndani kurejesha fomu yake, Bwana Kadogo, na sasa
Sogee kidogo, hamasa mtusaidie, ila msidistabu sana watu wetu.
Amemaliza.
nayemsubiria hapa ambaye ndo mwenye hii shughuli kwa ujumla niseme ni Boniface Jacob, Meya wa zamani wa Ubungo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye
Yeah.
Asante sana,
atarejesha fomu yake hiyo hapa, na fomu hiyo inapokelewa na katibu wa kanda wa Chadema.
Yeah. Kwa kanda ya Pwani, yeah.
Na
wala msipate shida. Haya madimbwi haya ndio tunaenda kuondoa wenye viti wote wa CCM wa mitaa, madiwani, ili tuweke barabara zikae vizuri.
katika
Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Boniface Jacob, mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kanda.
Naam, anakwenda kukabidhi sasa fomu.
Katibu wa kanda yuko tayari kabisa pale, Bwana Jerry Kelenge.
Anakwenda kukabidhi fomu Bwana Jacob.
Mheshimiwa Jerry Kelenge yuko tayari, naona anasalimiana sasa na mwenyekiti wa kanda mgombea Mheshimiwa Boniface Jacob anaonyesha fomu yake juu kwa bashasha kabisa na furaha.
Boniface Jacob anakabidhi fomu kwa katibu wa Chadema kanda ya Pwani. Tayari na fomu yenyewe hapo, anaonyesha fomu hii hapo. Fomu ambayo anakabidhi kwa maana ya kuonyesha kwa katibu wa Chadema kanda.
Inakaguliwa pale na katibu wa kanda Mheshimiwa Jerry, na wanaingia ndani kwa ajili ya hatua zingine za kiofisi.
Naam, kama unavyokuona tayari wanaingia ndani kwa ajili ya kukamilisha mambo kadha wa kadha. Yeah.
Asante sana kwa zoezi hilo.
taarifa ambayo tunayo ni kwamba baada ya kurejesha fomu hiyo humo ndani, Jacob atakuja kuzungumza na waandishi wa habari kueleza juu ya hiki ambacho kimefanyika hii leo, lakini naamini pia waandishi watatamani kusikia kwamba kwa nini amerejesha fomu kwa ukubwa namna hii, kwa sababu sio kwamba ni yeye kiongozi pekee wa Chadema ambaye anagombea, wapo wengi, lakini yeye tukio lake limekuwa ni la aina yake, maandamano kutoka Manzese mpaka hapa ni zaidi ya kilomita kadhaa
Peoples! Hiyo imesogea Tuna wagombea wengine, lakini wenyewe sasa wataingia ndani kwa utaratibu mwingine, au sio? Wengine wamerejesha, wengine wataingia ndani kwa utaratibu mwingine, lakini burudani ndio kwanza inaanza, au sio? Hiyo imesogea. Imesogea Hayo imeenda. Imesogea, imeenda. Namuona mzee Mabina hapa.
Ndio.
watu wametembea. Hii inahitaji nguvu, inahitaji uwe na uungwaji mkono mkubwa sana, kwa sababu kumbuke, unapokuwa na maandamano kama haya kuna ishu ya muda, watu wanaacha mambo yao wanakuunga mkono, lakini juu ya yote ni kwamba lazima uwe umewajenga watu wa kuamini.
Namuona Mheshimiwa Mabina hapa, katibu wa kanda mstaafu kanda ya Pwani. Mzee wangu kokote uliko, nakupa kongole, nimekuona. Makamanda wakati tunaendelea kusubiria zoezi, tujipigie makofi mengi sana kwa ushujaa tulionyesha leo.
Kwa hivyo kuna mengi ambayo kama wanahabari tutatamani kusikia kutoka kwa
Hata mvua tujaiona, uongo kweli?
Na nadhani rekodi yake imembeba sana.
Yaani hatujui imenyesha saa ngapi, jua limewaka saa ngapi.
Kama nilivyokuambia, rekodi inambeba Boniface kwa sababu amewahi kuwa meya, kama nilivyokuambia, meya wa manispaa ya Ubungo.
Tunachojua sisi tu ni kwamba tuko sambamba na ndugu yetu Boniface Jacob, au sio?
Nadhani lakini pia na harakati zake za kisiasa, matukio kadha wa kadha. Kwa hiyo rekodi yake inambeba matukio ya kadha kadha, nafasi yake pia.
Tunamwombea kila la heri, kamati ya uteuzi mteue, tuingie kwenye boksi, twende sasa kwa wale waheshimiwa ndugu zangu wakamalize kazi, au sio?
Kwa hiyo nadhani lakini pia amewahi kugombea ubunge, jimbo la Ubungo, kumbuka. Kwa hiyo rekodi zinambeba rekodi zake kule nyuma.
Of course katika siasa za Dar es Salaam upande wa upinzani huwezi kutaja watu maarufu umtoe Boniface Jacob,
Asante sana. Manyama anakurudishia maiki kwako, tutacoordinate mpaka
Hakika.
si ndio bwana?
hatua ya zoezi la mgombea kuhutubia kwa ufupi hapa litakapokamilika.
Huwezi kuacha kumtaja. Amejipambanua sana kwa watu, amejipambanua sana katika mitandao ya kijamii, si ndio?
Manyama, mwenyekiti wa Kawe, maiki kwako sasa.
Lakini amejipambanua sana kwenye utekelezaji wa mambo mbalimbali.
Asante sana Mheshimiwa Daniel Hassan.
Nakumbuka kuna issue ya Wamachinga kipindi akiwa meya alilisimamia kweli kweli, si ndio?
Sasa makamanda,
Issue ya Wamachinga kuhamishwa na kadhalika. Kwa hiyo miongoni mwa wanasiasa ambao wana kitu katika siasa za Dar
Ndio.
naomba utaratibu ufuatao.
es Salaam.
Lakini pia kumbuka mwaka 2015 Chadema walichukua Dar es Salaam yote kwa maana ya walitengeneza waliunda halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam ilikuwa chini ya Chadema kuanzia mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia na madiwani wengi sana.
Sasa kupata ile PA kubwa tufanye hivi. Kwa tatizo ambalo limelitatua, ile PA muipatie tu njia isogee hapa, tutaona namna ya kuitumia. Ipatieni hamasa, tunaomba mtusaidie ile PA isogee mpaka hapa tuweze kujua namna ya kufanya.
Kwa hiyo nadhani wanaposema upinzani mkubwa wa Chadema na CCM Dar es Salaam ni kubwa sana kwa kweli.
Nadhani tuzungumze sasa na at least wanachama wawili watatu wa Chadema hapa. Watueleze ni nini matarajio yao.
Ngazi ya chini kabisa ya wilaya mpaka sasa tunatafuta na ngazi kubwa kabisa ambayo ni ujumbe wa kamati kuu kupitia kanda.
Ipi? Sasa kwenye pale.
Tunatafuta kanda wanafanya kazi kubwa sana ya kuimarisha chama chetu kuanzia ngazi za misingi, kuanzia
Weka mono.
Makamanda peoples.
matawi kwenda kwenye misingi, kwenda kwenye wilaya na majimbo.
Sasa tunaomba mwenye gari namba T427 CYV atusaidie kuiegesha pembeni kidogo gari yake ili gari yetu ya PA ipite, kwa sababu tunahitaji kusikia hotuba ya mheshimiwa mwenyekiti mtarajiwa wa kanda ya Pwani.
Chama chetu ni kikubwa sana kwenye kanda ya Pwani na kanda pia kanda ya Pwani ambayo ni mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo Boni anakwenda Boni anakwenda kuwa mwenyekiti wa kanda kwenda kujenga chama chetu kwenye uchaguzi mkuu.
Tunaomba pia mwenye gari namba T413 ECL.
Kwa hiyo tunamuunga mkono kama unavyoona watu ni wengi sana hapa. Sisi kama ndugu zake, kama rafiki zake tumemsindikiza hapa pamoja na watu wote hawa, tunategemea mambo makubwa sana kutoka kwake.
Swala la kizushi, unamwona Boni bungeni mwakani?
Obviously hata 2020 alishinda, tukadhulumiwa tu ubunge wetu pale. Kwa hiyo tunakwenda tena 2025 bungeni bila shida kabisa.
Kwa hiyo tunaomba hii gari ya nyuma namba 427 CYV iegeshe pembeni.
Tutashinda. Tutashinda kabisa.
Ikishaegesha pembeni, ile gari ya PA inaweza ikasogea mpaka hapa.
Kwa hiyo tunatarajia kumwona Boni akigombea jimbo la Ubungo.
Kwa tunaomba mtusaidie kwa namna hiyo ili tuweze kuwa na coordination nzuri.
Obviously tumefanya kazi kubwa sana, tumesha jimbo kubwa sana pale. Kwa hiyo tunakwenda kugombea tena 2025 na tutashinda tena kwa kishindo kikubwa sana, tunakwenda bungeni tena.
Tukiwa tunaendelea na utaratibu wetu wa kuhakikisha fomu zinarejea za wagombea, naomba kwa heshima kubwa niwashukuru sana wapenzi makamanda wetu wote, viongozi wote ambao mmehakikisha hili zoezi linafanikiwa.
Ni Kapteni Masese ambaye yeye ni miongoni mwa marafiki wa karibu sana wa Boniface Jacob ambao wako wadau wengine hapa. Nadhani kusikia maoni yao. Bosi, mambo vipi?
Lakini nikitazama BAWACHA mmependeza
Poa, salama.
Labda ungejitambulisha.
sana mpaka mmepitiliza.
Mimi naitwa Daniel Naftali, ni mwanachama wa Chadema.
Alafu naona kama hivi mmepiga madera mapya, kweli si kweli?
Naitwa Daniel Naftali, ni mwanachama wa Chadema na nimekuja kumsindikiza rafiki yangu Boniface Jacob ambaye anagombea nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani na anarudisha fomu leo.
Kwa hiyo haya ni mapenzi yenu kwa mwenyekiti wenu mtarajiwa, sio? Sasa ngoja tusubiri kampeni zianze ili tuweze kumnadi mgombea wetu, maana tunachofanya leo wala sio kinyume cha katiba yetu ya chama.
Kwa hiyo nimekuja kumsindikiza rafiki yangu kwa sababu naamini ni kijana wa chama, amekulia kwenye chama hiki, amekuwa na nafasi mbalimbali ndogo kuanzia chini.
Tunachofanya leo sisi ni mapenzi yetu binafsi kwa wagombea wetu kuwasindikiza, wajue kwamba wanapogeuka wanatukuta tuko pamoja nao, na mapenzi hayazuiliki.
Mheshimiwa Boniface Jacob amekuwa mwenyekiti wa serikali, amekuwa mwenyekiti wa tawi wa Chadema, amekuwa mwenyekiti wa kata, amekuwa mwenyekiti wa jimbo, amekuwa mwenyekiti wa mkoa, amekuwa diwani, amekuwa meya wa Kinondoni, amekuwa meya wa Ubungo, amekuwa mjumbe wa kamati kuu.
Kweli si kweli?
Ni kiongozi ambaye ana uzoefu wa kutosha, lakini kiongozi ambaye amekulia kwenye chama hiki.
Na sisi tumekuja kwa kishindo, kama ilivyo kauli mbiu yetu kwamba tunarejea kwa kishindo.
Kwa hiyo kama chama tuna maslahi na Pwani. Kanda ya Pwani ni kanda ambayo kitakwimu, kwa mfano Dar es Salaam tu ina 10%
Tunatambua kwamba kanda ya Pwani inahitaji mabadiliko makubwa, na mtu pekee wa kuweza kuongoza mabadiliko sisi wanapwani tunaamini si mwingine bali ni Boniface Jacob aka Boni Yai,
ya kura zote za nchi nzima. Kwa hiyo chama chochote makini kitaitizama Dar es Salaam kwa jicho la tatu, kwa maana ya kwamba tunatamani kuongozwa na viongozi imara, watu ambao wako tested, wenye uwezo wa kuhakikisha kwamba chama hicho husika kinapata kura za kutosha Dar es Salaam.
mzee wa nginja nginja, au sio?
Kwa hiyo Dar es Salaam hii ina kura takriban zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo huwezi kuipuuza. Sasa hata unaona umati mkubwa huu wa watu ni viashiria kwamba kuna kiu ya wanachadema kupata leadership ya uhakika kwenye kanda ya Pwani ili kuhakikisha yale malengo mapana ya chama katika kushinda mitaa yote ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na majimbo yote na kata zote yanafikiwa.
Naomba nitambue mchango wa watu mbalimbali waliojitolea kwa mapenzi yao kuweza kuprint t-shirt za kumsindikiza Boni.
Ili yafikiwe, lazima uwe na viongozi imara, viongozi ambao wako tested, wamepimika, wamepata nafasi, wamepimika.
Haya ni mapenzi ya wanapwani peke yao, hawajaombwa, hawajalazimishwa, wameprint wenyewe t-shirt kuonyesha kwamba wanamsindikiza mgombea wao.
Kwa hiyo hilo ndio naweza kusema katika hatua sasa. Kama chama kitamteua katika hatua zingine, tunaamini kwamba atatoa ushindani mkali kwenye uchaguzi. Tunajua wako wagombea wengi, wengine wamesharudisha, wengine wanarudisha, lakini Chadema ni chama pekee ambacho demokrasia inaonekana kwa vitendo.
Tunaomba tujipigie makofi mengi sana wanapwani. Lakini pia tutambue watu waliojitolea kwa ajili ya kusema akina mama wote wanapendeza, mapenzi yao kwa ajili ya Mheshimiwa Boni.
Kila mtu ana uhuru wa kumuunga mkono mgombea yote, kila mtu ana uhuru wa kugombea, kila mtu ana uhuru wa kumsapoti anayetaka.
Dereva tulia kidogo.
Kwa hiyo tunatambua kwamba katika hatua za sasa hivi kila mtu ana uhuru wa kuungwa na mwanachama wote mkono, na kama mnavyoona Boni ameungwa mkono na wanachama wengi wamejitokeza, na wengine watakuja kuunga wagombea wengine.
Dereva wetu rudi reverse kidogo. Rudi reverse kidogo.
Baada ya hapo mchakato ukamilika, vyombo vya maamuzi ikiwemo kamati kuu itateua mgombea, wagombea ambao wanaingia kwenye uchaguzi, wapiga kura watapiga kura, tutapata viongozi wetu wa kanda.
Dereva wetu kwa Kiswahili tunasema rudi kinyume nyume. Rudi kinyume nyume mpaka utakaposikia pu ujue umefika.
Hiyo ndio Chadema. Demokrasia inaonekana kwa macho na kwa vitendo.
Yuko mgombea mwingine ambaye naye jana alileta fomu, lakini hapakuwa na maandamano kama haya kumsindikiza.
Ukisikia pu ujue umefika.
Kwa nini nyinyi mmekuwa tayari kumsupport Boni?
Chadema ni chama ambacho kinaongozwa na falsafa nguvu ya umma. Chadema inaamini umma unapanga, unaamua, unatekeleza. Sisi hatuamini uongozi ni jambo binafsi. Sisi tunaamini uongozi ni jambo letu sote. Kwa hiyo sisi Inategemeana na watu wangapi wameona nani anafaa kwa wakati huo wamshawishi agombee. Kwa hiyo inawezekana leo watu wako wengi kwa sababu hawa unawaona ndio wamemshawishi Mheshimiwa Boniface Jacob agombee. Kwa hiyo sisi hili jambo sio la mtu mmoja, ni jambo la wanachama, kwa sababu sisi tunaongoza falsafa ya nguvu ya umma.
Waheshimiwa makamanda, naomba niwaambie tu kwa dokezo kwamba maandamano haya na mapenzi haya kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu mtarajiwa wa kanda ni uwakilishi wa
Kwa hiyo waliorudisha jana inawezekana ni choice yao, ama wamewazuia washabiki wao wasije, ama wao wenyewe kwa utashi wao wameamua kufanya hivyo. Lakini hawa unawaona, naamini hakuna mtu hapa ameshurutishwa kuja. Watu wamekuja kwa sababu wao walikuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba wanapata uongozi imara wa kanda ya Pwani.
Mimi miwani hapa juu.
Yaani ni sehemu ya mchakato ya kumsupport Boniface Jacob.
yes.
Na hii Chadema sio jambo la kwanza.
Hapa tuna
Sisi kwenye nafasi zote za ndani ya chama, kuanzia ngazi ya kiserikali na ngazi ya chama kitaifa, wagombea huwa wanakuwa zaidi ya mmoja na wanajitokeza.
Mwenyewe juu.
Hata Mheshimiwa Mbowe hagombeagi peke yake, anagombea wenyekiti, kuna wanachama wanamuunga mkono na kuna wanachama wengine wanamuunga mkono mgombea mwingine. Nyie mnakumbuka waandishi wa habari, uchaguzi uliopita mwaka 2019, aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini alikuwa mbunge Mheshimiwa Cecil Mwambe, aligombea wenyekiti wa Chadema taifa na alikuja na watu wanamuunga mkono wakamsindikiza, akachukua fomu akaenda kugombea na Mheshimiwa Freeman Mbowe mpaka kwenye sanduku la kura.
Yes.
Mheshimiwa Freeman Mbowe akashinda.
Makamanda people!
Kwa hiyo huu sisi ni utamaduni wetu wa kawaida, wala sio utamaduni ambao ni tishio kwenye demokrasia. Ni utamaduni ambao ni haki ya kila mwanachama. Hata mimi nikiambiwa gombea nafasi fulani, wanaoniunga mkono watanisindikiza.
Mheshimiwa Wanyama, sasa unaweza kuendelea.
Unamwona Boniface kwenye nafasi gani kubwa baadaye uongozi ndani ya chama, lakini pia kwenye kuongoza wananchi?
Tulisema tukisema kanda ya Pwani
Boniface Jacob ni mwanaharakati, ni kiongozi na ni mwanachama ambaye amekuwa na commitment kubwa sana ndani ya Chadema.
tunaitikia tunarejea kwa kishindo. Makamanda popote pale mlipo, hebu naomba tukunje ngumi tusalimiane. Tumeandamana kwa mvua kuonyesha ujasiri wetu tulivyo, si wanaume si wanawake, wote sisi ni makamanda.
Na mimi ninaamini kwamba commitment alionayo Boniface Jacob katika kupigania watu wengine, katika kupigania jamii, commitment hiyo inawezekana ikampeleka mbali zaidi, sababu wanachama na wananchi ndio wanaona namna unavyowatumikia jamii.
Kunja ngumi tusalimiane, na tunasalimiana kwa salamu ya kanda ya Pwani ili kuhitimisha mambo yetu kwa kishindo. Kanda ya Pwani! Kama kishindo ndio bado. Tunarejea kwa kishindo, kiwe kishindo kweli.
Nyinyi wote mmeshuhudia Mheshimiwa Boniface Jacob akiwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya watu waliopotea, waliotengwa, amekuwa kwenye mstari wa mbele.
Kunja ngumi makamanda, kunja ngumi kama unachukia mafisadi wa CCM, kama unachukia wizi wa kura na kama unakuwa nao nginja nginja mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Kwa hiyo commitment na hiyo daring inaniaminisha mimi kwamba huko mbele huenda anaweza kuwa kiongozi mkubwa wa chama
Kunja ngumi, kunja ngumi kamanda. Kanda ya Pwani! Peoples!
wanachama wataona inafaa.
Hakuna mpaka.
Lakini hata hii nafasi ya kanda, mwenyekiti wa kanda ni nafasi kubwa kwa chama, kwa sababu sisi tuna kanda 10 tu. Kama unapimwa na wanachama unatosha kule juu, unaanza kuonekana chini.
Nilisema tuna uwakilishi wa majimbo 19, lakini hasa nyani hili limetoka kwa wana Dar es Salaam.
Kwa hiyo kama atafanya vizuri kwenye mwenyekiti wa kanda, possibly viongozi wetu wakuu wa kitaifa wakai milele wanategemea viongozi wadogo kama sisi wakuu wa vipande.
Hii ni ishara kwamba kama tungefunga busta ya kutosha kwenye majimbo yote, leo Dar es Salaam kusingealika karibu.
Viongozi wenyewe ndio kina Boni. Huwezi kujua, labda kesho kutwa Boniface Jacob mkuu wa chama, naibu katibu wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama, kwa sababu hiki chama kinapenda demokrasia.
Hii ni ishara tosha kwamba kanda ya Pwani tunazungumza kwa kishindo, na kishindo chenyewe tumeamua kukizungumza kutokea sauti ya Mheshimiwa Boniface Jacob.
Kwa hiyo mimi namuona mbali, lakini ninaamini kwa umati huu uliojitokeza kumsindikiza Boniface Jacob, basi na shaka kama atagombea tena jimbo la Ubungo, basi atashinda, kwa sababu hao wananchi ni wananchi wa Dar es Salaam.
Naomba niendelee kusema kidogo kwamba baada ya hapa,
Hao wananchi walitoka Ubungo na majimbo mengine. Kwa hiyo kama anaungwa mkono kiasi hiki, mimi naamini jimbo la Ubungo ana uwezo wa kushinda mapema.
okay,
Kwa hiyo naamini, namtakia kila la heri kamanda mwenzangu mpiganaji, kwa sababu anajitolea vya kutosha, na ndio maana umma unamtunuku heshima. Hao wamekuja kwa sababu wanajua Boni kamanda anajitolea, anapigania watu. Kwa hiyo akiendelea hivyo atafika mbali.
Naam, Gilbert, nadhani unaona muda sio mrefu sana Boniface nafikiri atazungumza baada ya zoezi la kurejesha fomu mle ndani. Nadhani atazungumza na Watanzania wana hamu ya kumsikia nini amebeba moyoni mwake, lakini pia katika fikra zake kwa nafasi hii.
Kimsingi ndo mwenye shughuli yote hii, yaani yeye kurejesha kwake fomu leo ndo
DJ ngoja kwanza, media anafanya mahojiano aweze kupata sauti nzuri.
kunawafanya watu wawepo hapa leo.
Ndio.
Kwa hiyo kivyovyote vile wafuasi wengi hawa wa Chadema na hata wa Tanzania wanatamani kumsikia anasema kitu gani kuelekea kwenye nafasi hiyo, endapo wana Chadema watamwamini, kwa sababu kuna kamchakato hapo tumejulishwa kwamba yeye pamoja na wagombea wenzake kuna mchakato ataupitia kidogo mpaka kama chama kitaamua basi ataongoza kanda ya Pwani, na amesema atazungumza na vyombo vya habari.
Ndio. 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 Ya kwa maana ya kumpitisha ya. Ya.
Kwa hiyo wengi tunamsubiri hapa
Ndio.
Huu ni urejeshaji wa fomu.
aje.
Baadaye kutafuata usaili.
Ni katika tuzungumze na mtu hapa ajitambulishe na atupe utaratibu mzima ambao unapitiwa.
No, pengine anza Yes.
Tupe utaratibu
Kwa ujumla pengine hali ikoje na mchakato ukoje?
kwanza jitambulishe, Tanzania kufahamu.
Yes. Karibu sana.
Mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe, na kinachofanyika leo ni kutuma ujumbe kwa watawala ambao akiwa ametia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya kanda. Baada ya urejeshaji wa fomu huu, kitakachofanyika sasa, chama kitaenda kufanya tathmini. Tathmini yenyewe pia itahusisha pamoja na usaili wa wagombea, na wapo wengine wagombea wote waliotia nia ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya kanda yetu. Kwa hiyo chama kitawafanyia tathmini na mwisho wa siku watafanya usaili. Usaili ule chama kitaamua nani akagombee nini katika nafasi gani aliyokuwa ameiomba. Kwa hiyo baada ya zoezi hili tunaamini chama kishafanya tathmini ya kujiridhisha, na kwa sababu Mheshimiwa Jacob ni mtoto wa chama hiki, kakulia ndani ya chama hiki, yuko ndani ya chama hiki na kaongoza nafasi mbalimbali za kiserikali kupitia chama hiki, tunaamini atarejeshwa ili kuweza kuwa mgombea rasmi sasa na kuanza kampeni za kuanza kuomba kura za kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo baada ya hapa tunategemea chama kitatoa taarifa kwamba waliopitishwa ni watu fulani katika nafasi fulani. Kwa baada ya hapo sasa ndio itakuwa ni kampeni zitaanza, na baada ya kampeni itakuwa ni zoezi rasmi la uchaguzi, na bila shaka tunaamini Mheshimiwa Boniface Jacob bwana mpinzani atakuwa ameshinda uchaguzi.
Kwa wagombea wengine utaratibu ni kama huu, wanakuwa na wafuasi au ni kila mmoja anakuja kivyake? Tusikie ufafanuzi.
Utaratibu wa wafuasi ni kipimo cha kukubalika. Kwa hiyo kama unakubalika unakuja, wanasema fahari ya mfalme ni watu wake wenyewe. Kwa hiyo huyu mmaona amekuja na ufuasi wote huu, hawa ndio wanaomkubali. Hao ndio wamemsindikiza kwa mapenzi yao. Watu wameprint t-shirt kwa fedha zao. Watu wamenunua madera kwa fedha zao kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono. Kwa hiyo uungwaji huu mkono si kila mgombea anaweza akaupata. Kuna wengine wanaweza akarejesha kimya kimya kimya, wengine wanaweza akaingia mitini kabisa baada ya kuona kishindo cha Pwani. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao unaakisi kukubalika kwa mgombea, ndio anaweza kuja kukusanya watu kwa wingi anaoweza kukusanya kama alivyofanya Mheshimiwa Boniface Jacob.
Vyovyote vile kanda ya Pwani ndio ambayo inatoa picha nzuri katika siasa za kitaifa, kwa maana kanda yenyewe ilivyo na ukubwa wake. Sasa nataka mtuambie ninyi kama wanachama ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba kiongozi ambaye mnamweka kwenye hiyo nafasi atawavusha.
Cha kwanza lazima tuwe wawazi. Kwa watu wanaogombea kwa sasa, Boniface Jacob ana nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi kwa sababu hata taifa halina mashaka naye. Amehudumu kama meya wa manispaa ya Kinondoni, baadaye akaja akahudumu kama meya wa manispaa ya Ubungo. Vyote hivyo ameprove pasi na shaka kwamba ni mtu anayeweza kuivusha kanda ya Pwani. Na ukumbuke kanda ya Pwani, sisi katika harakati za mageuzi ndio tumetoa taswira ya nchi hii namna ya kuigeuza taifa hili. Sisi tulishaongoza jiji la Dar es Salaam kwa kuchaguliwa na wananchi. Hatujaongoza Dar es Salaam kwa mbeleko kama CCM wanavyoongoza kwa mbeleko. CCM wanaongoza jiji hili kwa msaada wa mbeleko za vyombo vya dola. Sisi tumeongoza majimbo mengi, tumeongoza Kawe, tumeongoza Ubungo, tumeongoza Kibamba, tumeongoza Ukonga, tumeongoza majimbo haya kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo tumeongoza jiji hili kwa mapenzi ya wana Dar es Salaam. Tumejipanga vilivyo, ndio maana tunaenda na Boniface Jacob ambaye tuna hakika atatuvusha kwa sababu amesha prove pasi na shaka alivyoongoza manispaa mbili za Kinondoni na Ubungo. Na CCM wanatambua kwamba kwa sasa katika watu wa kanda ya Pwani wa Chadema, threat kubwa kwao ni Boniface Jacob. Sasa Boniface Jacob ndiye ambaye ni tishio kwao. Ndio maana unaona kuna mbilinge mbilinge kwa chini chini zinafanyika ili asiweze kupasua. Sisi tunasema hivi, yani hapa iwe mvua iwe jua, tunaenda na Boni na atatuvusha, na tutaenda kwenye majimbo tutatoboa. Yani mwaka huu tunasema tunatoboa, tumejipanga vilivyo mjomba. Hapa tumeshaandaa watiwania kila mtaa, na mwenyekiti wetu wa taifa ameagiza hakuna mtaa Dar es Salaam na Pwani utapita bila kupingwa. Na sisi tumesema, mimi ni kiongozi wa jimbo mzee, mimi nimesema kule kwangu Kawe hakuna kuibiwa kura, atakayeiba tunapita naye na hatutanii. Tumejiandaa na huo moto ni kwa majimbo yote 19 ya kanda ya Pwani. Tunakwenda kwa kishindo Na tutahakikisha tunakula nao nginja nginja. Yaani hawa jamaa tunalala nao mbele, kama watakavyokuja ndivyo tutakavyowachinja. Tumeamua kuirejesha kanda ya Pwani kama ilivyokuwa zamani. Hakuna kurudi nyuma.
Umeshajua ni lini mtakuwa mmemaliza mchakato wa uchaguzi?
Mzee, huwa ukawii. Huu mchakato wa uchaguzi wiki ijayo tumeamua matanga. Yaani hii ngoma ni mapema, wiki ijayo tumeanua matanga na tunakwenda kwenye majimbo, tunakwenda kwenye kata, tunakwenda kwenye mitaa yote kuhakikisha tunashinda majimbo, tunashinda kata, tunashinda mitaa. Yaani mitaa mwaka huu tukirejea kauli mbiu ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, tutakula nao sahani moja hawa jamaa. CCM wameshapoa. Yaani hao wa kwetu, na tunawatumia ujumbe kwamba lazima wakae mkao wa kula kuliachia jiji la Dar es Salaam kwa sababu tunaenda kushinda.
Nice. Kidogo.
Asante sana kiongozi.
Asante sana. Shukrani. Nice. Nice.
Basi mtazamaji, tunamsubiria Boniface Jacob hapa aje azungumze.
Nice. Kidogo angalau tuje. Yes.
Karibu. Jitambulishe.
Pole sana.
Peoples! Bado peoples! Hakuna. Sasa
Ngoja tuongee na Boni.
kazi ipo kazini. Sasa Mheshimiwa Katibu wa Kanda ya Pwani, Mheshimiwa Jerry, karibu, na vyombo vya habari vikiweka sawa hotuba yetu, tukiwa tunajiandaa kumsikiliza mtiania wa Kanda ya Pwani Mheshimiwa Boniface Jacob. Nadhani waandishi wa habari mko tayari, sio? Sasa tuanze na katibu wa kanda. Karibu sana mwenyekiti wa mkoa wa Pwani, umkaribishe katibu.
Makamanda Peoples. Naitwa Henry Kileo, ni mwenyekiti wa mkoa huu wa Kinondoni, lakini kwenye kampeni hizi tukiruhusiwa na chama rasmi ni kampeni manager wa mgombea wetu Mheshimiwa Boniface Jacob, na ni mpiga kura. Kwa hiyo kwa sababu tumefika hapa makao yetu ya kanda, tumepokelewa na katibu wa kanda, amepokea fomu zetu. Kwa hiyo nimuombe atoe neno la shukurani kwa ajili ya wanachama wote waliohudhuria hapa, alafu tutakwenda kwa mgombea ataweza kwenda kuzungumza na sisi. Mheshimiwa katibu wa kanda, karibu.
Peoples! No hate! Kinondoni mpo? Temeke? Ilala? Sawa, kwa niaba ya Chadema kanda ya Pwani na kwa niaba ya cha katibu mkuu, mimi kazi yangu ilikuwa ni kupokea fomu za wagombea mbalimbali ambao wanagombea nafasi mbalimbali za chama pamoja na mabaraza. Leo ndio siku ya kurejesha, mwisho ni saa 10 ya leo ya tarehe 5. Baada ya hapo, taratibu zingine za usaili na siku ya uchaguzi wagombea wataelekezwa. Sasa kipekee kabisa niwashukuru wanachama ambao mmekuwa tayari kujitokeza kusapoti wagombea mbalimbali. Mimi niwaombe mambo mawili tu, kama mnavyowasapoti wakati wanakuja kuchukua fomu, kubalini kupokea matokeo, aidha ni mazuri au ni mabaya, muwe tayari pia. Peoples, asanteni sana.
Asante sana katibu. Mheshimiwa mgombea nafasi yetu ya umakamu Sheikh Kadogo ambaye tunakuunga mkono, tuko na wewe kwenye jambo hili, tunakuomba na wewe utete. Ukimaliza kuteta utamkabidhi Mheshimiwa Mgawe, na yeye pia ni campaign manager, atamleta mgombea. Karibu Mheshimiwa Kadogo.
Makamanda Peoples, Peoples. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo kwa ajili ya kuja kuonyesha dhamira ya hiki ambacho tunachokikusudia. Niwashukuru sana kwa wingi wenu wa kuja hapa.
Ni kuonyesha kwa kuanzia mna imani kubwa na sisi, na sisi tunaahidi kwamba tuna deni kubwa na nyinyi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini tumekuja tukiwa na vibe kubwa? Kwa nini tunakuja kuchukua kurudisha fomu tukiwa na mbwembwe? Kwa nini tusirudishe kimya kimya? Tunachoambia kwamba siasa ni hesabu na siasa inachezwa kichwani. Kitendo cha kuja kutembea zaidi ya kilomita 10 mpaka tumefika hapa, hii peke yake tumekwisha kufanya siasa na watu wanajua Chadema inafanya nini katika Dar es Salaam. Kwa hiyo urudishaji wa fomu peke yake unaonyesha Dar es Salaam hii itakuwaje baina ya combination yangu pamoja na Mheshimiwa Boniface Jacob Bonge la Mtu. Tunaomba tuwe na fikra hizo, mtuombee Mwenyezi Mungu chama kifanye kazi yake, na inshallah tutafanya kazi kwa pamoja. Na kuomba Mheshimiwa Mgao uweze kuchukua nafasi hii kuendelea na utaratibu mwingine.
Peoples.
Asanteni.
Asante sana kanda ya Pwani. Mnaniangusha. Kanda ya Pwani. Kanda ya Pwani. Ndugu zangu wanachama na wadau mbalimbali, hii ndio Pwani tunayoitaka. Naitwa Ernest Mgawe na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba jina la mtiania wetu Boniface Jacob litarudi na atakuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kanda hii ya Pwani. Kanda ya Pwani. Na mimi ni mojawapo wa campaign manager, niko na ndugu yangu Kileo hapa. Tunaamini kwamba mpaka sasa hivi kazi tumeshamaliza tayari, kwa sababu hapa tunao wapiga kura wajumbe halali zaidi ya 60. Kwa tumebaki na wachache sana wa kuwatafuta. Neno langu tu la mwisho, kwa sababu nataka nimpe ndugu yetu rafiki yetu Boniface Jacob aweze kuongea na nyinyi, awe na hotuba fupi. Shukuru sana wote ambao mmeshiriki eneo hili, na sisi kama kamati ndogo ya maandalizi ya shughuli hii tutabaki hapa. Tumekuja kwa upendo na tumekuja kwa amani. Tunatamani wote tuondoke kwa upendo, tuondoke kwa amani, kusiwepo na changamoto ya namna yoyote. Viongozi wetu sisi wote tutabaki hapa wachache kuhakikisha kwamba kama tulivyokuja kwa upendo na amani, basi tuondoke kwa upendo na amani. Na hii ndiyo desturi yetu ya sisi Chadema. Basi baada ya maneno machache hayo, ndugu zangu, naomba sasa niweze kumkaribisha mtiania wetu ambaye tumemsindikiza, rafiki yetu ambaye tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu ndiye mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jina litarudi. Peoples. Asante sana, karibu Mheshimiwa mtiania.
Peoples. Kunja ngome nijue kabisa anasindikizwa na watu hai waliokuwa imara. Kunja ngome, kunja ngome, kunja ngome. People! People! Hakuna mpaka kikieleweka CCM chali. Makamanda, kwanza kabla sijaanza kuongea, mimi huku nyuma nataka wajumbe waje huku nyuma waonekane. Ukijijua wewe ni mpiga kura, njoo nyuma yangu kamera zikuone. Wasije kusema wamepelekwa tu na wapambe na wapiga kura wamo, sawa? Tunaomba nafasi wapiga kura nyuma wapishe, wajumbe toke sehemu ile yote nyuma wakae wajumbe. Wajumbe wapite wakae nyuma, wasogee mpaka kule. Kibaraza hiki ni cha wajumbe, sawa sawa. Peoples, wajumbe mpo mpo? Kura zinatosha hazitoshi? Na hizo saba tunazitaka, hatujatosheka. Sawa sawa. Basi makamanda, mimi awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Kwa safari yetu ya leo kuanzia kule Ubungo Manzese mpaka Kinondoni Ufipa, tumetembea kwa amani, hakuna aliyeumia, hakuna aliyepigwa, hakuna aliyeibiwa, tumejimwaga barabarani, lakini Dar es Salaam imesimama, imejua Pwani inarejea kwa kishindo. Kweli si kweli? Lakini vile vile niwashukuru viongozi wetu wa chama kwa utaratibu mzuri wa kurejesha fomu siku ya leo. Tumekuja sisi wa mwisho mwisho muda huu ili wenzetu asubuhi nao warejeshe. Kwa hiyo tunajua kuna wagombea wengine na tunaheshimu haki zao, lakini vile vile na sisi haki yetu imeheshimiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi kwa kutukonsida kwenye jambo hilo. Lakini la tatu ni washukuru nyinyi wajumbe wapiga kura, lakini na vile vile wafuasi, wanachama, wapenzi wa Chadema. Leo hapa tunao watu kutoka Rufiji, hebu pigeni kelele mlipo tuwasikie. Tunao watu wa Kibiti, DJ tulia kidogo tusikie Kibiti. Tunao watu wa Mafia, tuna watu wa Chalinze, tuna watu wa Mlandizi na Kibaha, Bagamoyo, Temeke, Mkuranga, Kisarawe, Ubungo, Kibamba, Temeke, Mbagala, Kawe, Kinondoni, Ilala, Segerea, Ukonga. Wewe uogopi? Watu wote wapo hapa, wewe uogopi? Ukibisha una lako jambo, kweli si kweli? Ah, Kigamboni mwasahau. Kigamboni mpo mpo. Kigamboni Poposhari na Muba na wenyewe wako ndani ya nyumba. Je, wewe uogopi? Tukisema Pwani inarejea kwa kishindo tunamaanisha kweli si kweli? Kiongozi lazima awe na sifa kuu tatu kwenye chama chetu. Moja, anayeaminika. Mbili, anayesikilizwa. Tatu, ambaye yuko tayari kuwa mstari wa mbele kuongoza wenzie. Nyinyi mmeniamini, ndio maana mpo hapa, kweli si kweli? Tatu, mmenisikiliza, nimewaita mnisindikize, mmenisikiliza, mmekuja, kweli si kweli? Lakini la tatu la mwisho, mpo tayari niwaongoze mapambano ya kanda hii ya Pwani kwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Sifa hizi tatu ndio zinazotakiwa Pwani yetu kuhakikisha tunapata majimbo yote yanakuwa chini ya Chadema, kata zote chini ya Chadema, mitaa yote na vijiji na vitongoji vya kanda ya Pwani vinakuwa chini ya Chadema. Mimi jambo hili usiishie tu kuona wivu na kuumia, kwa nini Boni anaungwa mkono na watu wengi? Kazi hii ni nzito, si nyepesi. Kwa umati huu na sapoti hii, tafsiri yake mmenitanguliza mbele kwenye maandamano, kweli si kweli? Na mmenitanguliza mbele kwenye mapambano, kweli si kweli? Kwenye kazi hii mmenipeleka mbele nikashtakiwe, kweli si kweli? Kwa kazi hii nitaenda mahabusu, kweli si kweli? Kwa kazi hii nitapelekwa mahakamani, kweli si kweli? Kazi hii itafanya nifike gerezani nifungwe, kweli si kweli? Na kazi hii ikibidi naweza kukupeleka kaburini, kweli si kweli? Kwa hiyo si kazi ya kufurahia, ni kazi wenzao wanakuamini, wanakupenda. Kikubwa na wewe kusema kwa jambo hilo nimekubali nikae mbele. Kabla mwanachama wetu mwingine yoyote hajaandamana, mimi natakiwa niwe mstari wa mbele kuandamana. Kabla mstari wetu mwingine yoyote, kamanda wetu mwingine wa Chadema hajatekwa, basi mimi mwenyekiti wa kanda ndo nitekwe kwa niaba ya wanachama wengine. Hatuwezi kuwa na viongozi na kanda ambayo wanachama wanatekwa, wanapotea, tunajifungia ndani kama kuku. Lazima tuongoze mapambano ya kuwalinda wenzetu. Nje kuna hatari, nje kunaogopesha, nje kuna tisha, lakini kwa sababu mmeamua mnipe mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nitatoka kukabiliana na hatari zote kukilinda chama chetu kwenye kanda hii.
Lakini vile vile makamanda, wanachama wajue kwa sapoti hii na dalali hii njema ya umoja na mshikamano kati ya wanachama na viongozi kushikamana huku kwa umati huu, tafsiri yake mmetuma ujumbe kwamba sasa tunaanza upya, tunazika tofauti zetu zote, tunasahau tofauti zetu zote, sasa tunakuwa na mwelekeo wetu mmoja mbele. Na kwa umoja huu sioni CCM wakipita wapi. Kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, na waahidi nitakuwa sio mwenyekiti wa kujifungia ndani. Nitapiga ziara za mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Mwenyekiti wa kanda atakuwa mtaani, hatakuwa ofisini. Lakini hata nikishindwa sitolialia kama yule mzee. Peoples. Hawa wapiga kura wote ni viongozi ngazi ya mawilaya na mikoa ndio wanaopiga kura, kweli si kweli? Sasa hawa wamekuwa viongozi, kuna wengine wenye sifa kuliko wao, ila hao kwa wakati huu wamechaguliwa. Hali kadhalika na mimi, kama kura hazitotosha, imani yangu ndani ya chama hiki kila mtu ana sifa kuwa kiongozi kwenye kanda hii. Kwa hiyo mimi hata kama nikishindwa, sitobwatuka bwatuka kupiga kelele ovyo, kulia kama mbwa kwa sababu tu nimekosa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nitachukulia wakati wangu bado, utakapofika nitarejea. Na mimi nikishindwa, siendi CCM kwa sababu ya gubu na hasira. Peoples, raha ya siasa ni kushinda na kushindwa, si ndio? Siasa hii haina tu tukio moja kwamba ukiingia kwenye siasa unashinda. Na nyinyi ni wanasiasa wakongwe, huko kwenye michakato yetu tunapigwa, tunatandikwa na tunashinda siku moja moja. Kwa hiyo ikitokea nimeteleza, jina limerudi, tumeenda, wajumbe nao wamekuwa kama wajumbe kweli, sijapita, sijawa mwenyekiti wa kanda, sitolialia wala sitoana chama. Nitasubiria wakati mwingine ukifika, nitasema naombeni tena nafasi, nitakuja na watu wengi hivi, nikikosa. Ndio siasa, ndio demokrasia. Siasa ya kuamini unafaa wewe tu ni ushamba. Unaowaongoza wanawezekana wana sifa kuliko wewe. Kwani yule mzee ana elimu gani? Maana sisi tunajuana, tunafichiana siri. Yule amebahatika ameongoza watu, wana maprofesa, madaktari, wana masters, wana degree. Kama ni elimu, yule yeye ana elimu gani? Tushawahi kwenda tukamwambia tuoneshe shule uliyosoma, akashindwa kutuonesha. Ukiingia kwenye CV yake, tovuti ya bunge, anaonekana alisafiri, alienda South Africa akarudi ana degree. Sekondari kasoma wapi? Hamna. Chekechea, shule ya msingi hamna. Kwa hiyo tafsiri yake ni hivi, wapo watu wengi wenye sifa kwenye chama chetu ambao na wao wanaweza wakagombea na wakashinda, sio lazima uwe wewe. Na jambo hilo pia linaweza likawa sio lazima niwe mimi. Kuna watu wenye sifa nyingi kuliko mimi, kweli si kweli? Lakini ndugu zangu, leo kwa kumalizia machache tu, kwenye kazi mimi niko serious, pamoja kama nilivyosema na hatari zake na vitisho vyake. Kwenye kazi nimejipanga, na kwenye kujipanga huku kanda yetu ni kuanzisha upya. Moja ya ahadi yangu nimesema ni kuhakikisha kila majimbo na wilaya na mikoa tunakuwa na ofisi zetu za majengo, sio za kupanga. Na hili kwangu ni jambo dogo sana. Mpaka tumalize miaka mitano, sitaki kusikia ofisi ya wilaya imepanga kwenye chumba cha mtu. Tuwe na majengo yetu kuanzia Mafia mpaka Chalinze, kuanzia Chalinze, Bagamoyo mpaka Kigamboni. Hili jambo linawezekana, haliwezekani? Mimi nikichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, hiyo itakuwa ni moja ya sera yangu. Chama hiki kwenye kukua, kuenea, kustawi, stage hizo akina Mbowe washamaliza.
Stage ya kizazi chetu hiki ni kukiimarisha chama, kuhakikisha kinajikita chini kwenye msingi ambacho hakifutiki milele, kinabaki kuwa ni raha na tunu za wajukuu zetu, kwamba kuna wazee walikuwa na chama hiki. Lakini tukiwa tunapanga, inawezekana siku moja wakaja kuambiwa palikuwa na Chadema wasiione. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye stage ya kuimarisha na kunyanyua chama kwenye ngazi ya msingi kiwe kila sehemu. Lakini si hilo, sera yangu nyingine ni umoja na kuunganisha watu. Sitaki kanda ya pwani yenye migogoro. Kanda ya pwani ya watu walionuniana sitaki. Nataka tuwe na uwezo wa kucheka kila sehemu. Tukienda Bagamoyo tukae tule tunywe, tukienda Mafia na nyinyi mkija Dar es Salaam tuwapokee hivyo hivyo. Kweli si kweli? Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha Dar es Salaam hii na kwa pwani wenye wakazi watu milioni 10.1, chama chetu kinaongezeka idadi ya wanachama, na hilo linawezekana kama tutatoka ofisini tutaenda mtaani kutafuta wanachama. Tusisubiri chama kilete operation kusajili wanachama. Sisi makamanda tuna uwezo wa kusajili na kuongeza wanachama wengi ili angalau uwiano uwepo. Tunataka Dar es Salaam peke yake tusiwe chini na wanachama 500,000 mpaka milioni 1. Pwani yenye watu milioni 2.1 tuwe angalau na wanachama 500,000. Tukifanya hivi, majimbo meupe, kata nyeupe na mitaa meupe. Makamanda, nimesema leo naongea kwa ufupi tu. Hizi ni baadhi ya sera zangu. Nyinyi zingine tukiwa kwenye majukwaa yetu ya kampeni, baada ya kurudishwa majina yetu, tutaongeza mambo mengine mengi na mengi na mengi na zaidi. Lakini kwa uzoefu mnafahamu, mimi chama hiki kimenilea. Chadema miaka 19 iliyopita kilinitoa Songea 2005 mwezi wa 9. Mwezi huu nimetimiza miaka 19 ya wanachama ndani ya Chadema. Wakati huo mpaka naenda chuo kikuu, sisi ni vijana wa kwanza wa chama hiki kutengenezwa, kukuzwa na kuimarishwa. Kwa miaka hii yote ninaweza kuthubutu kuwaambieni, nimekuwa kiongozi wa msingi, nimekuwa kiongozi wa tawi Ubungo Kisiwani, nimekuwa kiongozi wa kata Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa jimbo Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa Ubungo, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chadema Taifa. Wewe uogopi? Hii nafasi naenda kujifunza, naenda kuendelea. Kwa hiyo chama hiki kinaniimarisha. Katiba naijua, tamaduni za Chadema nazijua, mila za Chadema nazijua, na taratibu za Chadema nazijua. Kuna jambo ukifanya tu tunajua wewe sio mwenzetu, tuna lugha yetu, kweli si kweli? Na lugha hiyo kwa sababu naijua, ndio maana leo mmekuja kwa wengi, kwa sababu naongea lugha ambayo nyinyi mnaifahamu. Lugha hiyo inaitwa ni Uchadema Peoples. Kwa hiyo ndoeni shaka. Elimu yangu alhamdulillah, nimepita pita, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Uzoefu wangu kwenye chama ni huo, nimewaambia. Kipato changu ni mfugaji na mfanyabiashara ambaye nimemaliza ukamati kuu miaka 4 iliyopita, nikakubali kwenda kufuga, sio kuhamia CCM. Ukikosa hela nenda shambani, usijiuze. Ukikosa hela usibukie kamati kuu ya CCM, nenda wapi? Shambani, kalime. Muda ukifika wenzio watakuchagua tena. Mimi miaka 4 iliyopita nilipumzishwa ujumbe wa kamati kuu, nimeenda nimefuga huko nilikofuga, nimerudi na jina jipya, naitwa Boniai na najivunia jina hilo. Peoples. Kwani kuitwa Boniai na kwenda kuvaa shati la kijani ipi nzuri? Boniai, si ndio? Ukipumzishwa tulia, nenda shambani au kwenye duka. Siasa ikikuhitaji utaitwa. Na leo watu wa Pwani mmeniita, kweli si kweli? Na mimi nimeitikia, niko tayari kwa kazi, niko tayari kwa mapambano, haruta continua. Asanteni sana. Tunapomalizia kutawanyika, tuwashukuru kwanza makamanda mbalimbali walijitolea. Kuna watu wamejitolea hizi t-shirt, Kuna wakina mama walitengeneza makundi yao kuhakikisha wanapata madera. Kuna watu wamejitolea magari, wakina Mheshimiwa Mgawe na PA, wala msije mkatishwa. Na kuna wanachama wamejichangisha, wametokea Rufiji na Mafia kwa kujichangisha. Nimshukuru kila mtu ambaye mchango wake leo umesababisha tumalize zoezi letu hapa. Na mimi niwaambie zoezi hili halijamalizika, tuendelee kuwa na moyo wa kujitolea kujenga pwani yetu. Lakini mwisho niwashukuru jeshi la polisi kwa kutulinda. Jana tulikuwa na mvutano, lakini baada ya kikao cha masaa 4 na wakaona tunavyochemka mle na ndevu zimesimama, kuhakikisha leo watake wasitake tutaandamana, wakakubali kutulinda na hawa wametulinda, hakuna shida yoyote. Hivi tunavyoongea shughuli za kijamii zinaendelea, magari yanapita na shughuli yetu imemaliza, na sisi tukimaliza hapa tunatawanyika kwenda kila mtu kwenye eneo lake. Sawa sawa, makamanda. Kwa baada ya shukrani hizi, mimi niwapongeze. Chama chetu kina utamaduni wa kuitwa kwenye usaili, kama alivyosema katibu wa kanda, nitatoka kwenye usaili, nikitoka kwenye usaili kama jina litarejea na kama chama kitaona kinafaa kwa bodi kusimama kugombea nafasi hii, tutapewa muda wa kampeni. Plani yangu, kampeni hizi nitapita kila wilaya na kila jimbo huko mlipo kuwafuata kuja kuongea na wanachama kupata ruhusa na ridhaa yao ya kwenda kwenye mwenyekiti chama. Haijalishi mgombea niko peke yangu au aliyopo hana nguvu, vyovyote atakavyokuwa, jiandaeni na ziara ya kampeni ya mwenyekiti na makamu wangu Sheikh Kadogo. Na Mungu sasa sema Sheikh Kadogo gani huyu mweusi? Nikasema jua la leo tu ndugu yangu umekuwa mweusi. Mimi nina bahati Sheikh Kadogo, kama tutafanikiwa timu hii itarudi. Nikiwa meya Kinondoni, naibu meya wangu alikuwa Sheikh Jumanne Mbunju, diwani wa Tandale, shehe mkubwa kabisa wa mihadhara yule, Sheikh Jumanne Mbunju. Nikiwa meya Ubungo, naibu meya wangu alikuwa Sheikh Ramadhani Kwangaya. Kama nitashinda nafasi hii na wewe utashinda, makamu wangu atakuwa Sheikh Kadogo. Sasa hawa mashehe wana siri gani na mimi hata mimi sijui, lakini huwa waniache wako nyuma nyuma yangu hapa kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Na kwa kweli mkinipatia mtu kama huyu shehe niliokuwa meya Kinondoni, meya Ubungo wanajua, ninapokuwa na msaidizi wangu ni shehe, hiyo combination yake balaa. Unapiga Ndugumbi napiga Mwananyamala, ukipiga Tandale napiga Manzese, ukipiga Kawe napiga Ubungo, ukipiga Temeke niko Mbagala. Wanapita wapi? Hivi wao hawaogopi? Tuombe Mwenyezi Mungu mchakato uishe haraka. Tuna kiu serikali hizi za mitaa kutimua vumbi hawajawahi kuliona. Hili leo ni vumbi la rasharasha. Yaani kuna watu wanahisi kama tukienda tunakosea, kama chama kimekataza. Sasa tukipata ridhaa tuko ofisini. Vumbi itakalowashwa kanda hii ya Pwani hamjawahi kuona tangu vyama vingi visajiliwe. Peoples, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.